Kwa hiyo mi nadhani tuzingatie hilo, tutafute maisha, achana na habari za umalaya, kutembea na wake za watu. Twende ndani ukapumzike.
Shemeji wewe unajihisi. Mimi sizungumzia kwenu, mimi nazungumzia mdogo wangu.
Achana naye.
Kwa hiyo ndio hivi ndugu yangu, ndio ilivyotokea. Yule dogo mimi ananiingiza kwenye matatizo. Yaani nashindwa tu kufanya kazi zangu zingine kwa sababu ya kumfuatilia yeye. Pesa zangu zinapotea, nimpoteze kama milioni kadhaa. Milioni haijafika. Nimpoteze pesa zangu nyingi tu lakini.
Sawa. Nikwambie kitu kimoja, labda unaweza kuniamini, mimi naweza nikakupa msaada.
Mimi naweza kukuamini tu. We mwanangu wa muda mrefu, naweza kukuamini tu.
Sawa. Mimi nafikiria acha hapa pambazuke. Kesho asubuhi nitafute, alafu nitakusaidia.
Ah, unataka kunipeleka kwa mtaalamu wako?
Nimekwambia nitakusaidia, acha haraka.
Ah, basi sawa. Mimi nitashukuru sana ndugu yangu. We mwanangu, ndio kipindi kile wewe unashika nafasi ya mwisho, mimi mwisho wa pili.
Kama Samsoni aliweza kunyolewa nywele na Delila, mimi ni nani? Nimekusamehe mke wangu, lakini kwamba nina safari nahitaji kusafiri. Nikasema siwezi kuondoka bila kukushirikisha mke wangu, nahitaji ruksa yako. Naomba ruksa, nahitaji kusafiri.
Huu ndio muda wa kwenda aliponiambia mama. Sina budi tu na mimi nimuage. Najua hawezi kufikiria vibaya.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Najua huko unakoenda unaenda kutafuta kwa sababu yetu sote, siwezi kukupinga. Nenda katafute salama mume wangu kipenzi, na nikuombe tu kitu kipindi ambacho umesafiri, mimi sitoweza kukaa hapa peke yangu. Nilikuwa naomba niende kwa Nyangemba nikakae naye mpaka utakaporudi, basi nami nitarejea nyumbani kwangu na nitatimiza majukumu yangu.
Sawa, hakuna shida, kwa sababu hakuna mkate mgumu mbele ya chai, na unafahamu mimi kwako ni zampunga, mimi kwako ni kinondo kitasa, sipindui. Nakupenda mke wangu, nenda kwa mama, lakini nikupe angalizo, ulipoteleza usiteleze tena, kwa sababu kuteleza sio kuanguka. Nafikiri kipo ulichojifunza, sio?
Mume wangu, usipende kuongea hivyo vitu, mimi vinaniumiza, na nashukuru kunisamehe kwako. Sitorudia tena kufanya hayo makosa niliyoyafanya. Nakupenda sana na nakuahidi sitorudia, na nimejifunza kutokana na makosa. Najutia yote niliyoyafanya mume wangu. Nakupenda Machete.
Sawa, nakupenda pia. Najua unashangaa kumwona huyu jamaa mbele yako, lakini naomba nikufahamishe jambo moja. Huyu unamwona hapa ni mwalimu wangu. Mjomba.
Ah, huyu mwalimu wako Ticha Konde huyu. Yao yao. Heshima yako ticha.
Sawa, sitaki kuyamalize maneno kwa sababu maelezo yangu mimi bado sijamaliza. Unasikia Nyaoloso? Unaweza ukajiuliza huyu ni mwalimu wangu kivipi? Lakini fahamu kwamba huyu ni mwalimu wangu aliweza kunifundisha mimi uganga. Na mtaani niliweza kujificha kwa watu wengi sana kufahamu kama mimi ni mganga wa kienyeji, lakini kwa sababu wewe ni familia yangu kindakindaki, chele ya chele, ndio maana nimeweza kukujuza na nimekuleta hapa. Lakini mimi na kilingi changu kipo Gongo la Mboto. Baada ya kuniambia una matatizo, nikasema la kwako la kwangu, langu la kwako. Wewe ndo ndugu yangu, mfupa umegonga kisu, sio kisu kimegonga mfupa. Ndio maana nimekuleta kwa mwalimu wangu. Just imagine, tumevuka mpaka maji, tumepanda boti na tumekuja kwa mwalimu. Anaitwa Maalim Saidi Mzuri. Mjomba.
Hey. Hey. Hapa nye nimekosea kulopoka, nimesema Ticha Konde. Sikujua kama mtaalamu. Ah, ukawahi kukugeuza kuku hao. Anaitwa Maalim nani?
Maalim Saidi Mzuri, mjomba.
Ah, Maalim Saidi Mzuri. Sisi tumekuja hapa tuna shida.
Sio sisi. Sema wewe umekuja hapo na shida, mimi sina shida mzee.
Mimi nimekuja hapa na shida maalim. Nilikuwa sijui kama ticha vipi. Nisamee, nimekoa hapa. Nimemtaja yao yao, lakini ndani yake na shida. Na mdogo wangu huyu ametoroka nyumbani, yeye ana pepo punda. Sasa hatumuoni, kaondoka kwenye mazingira kutatanisha. Naomba tumuone popote alipo. Hivyo
Ukinizamia unakosea wewe, si ndio unajua unanizamia vipi?
Hivyo hivyo mtaalamu.
Wala kuna shida kwenye hilo. Fantastic. Limefika wakati sahihi. Nitalifanya, lakini nilikuwa na ombi kwanza. Ili nifanye tiba yenu mujarabu kwa kutulia. Kuna wanawake nimepokea simu yao muda si mrefu watafika. Ningewafanyia wao tafika, wangeondoka afu ningewashughulikia wenyewe. Mnasemaje?
Sisi tupo. Wewe unasema ladies first. Once kwanza hao wanawake, si tupo, sisi minjemba.
Mimi sina la kubisha kwa sababu wanawake ndo mama zetu. Mimi nafikiria waache waje wagee tiba, kwa sababu mimi mke wangu nimeshamwaga na amesema kwamba ni dua, yani ni fresh shebeleshenko. Wewe nenda baba mtu alafu utarudi. Nikasema dua kwa sababu mimi za mpunga kwako hakuna kitu ambacho kinaharibika. Mimi nasema ni kwamba tutalala hapa hapa, asubuhi tunapata tiba. Unasemaje?
Sisi hatuna shida. Mimi mwenyewe nyumbani nimemwacha mke wangu pia si mke wangu yule, kakaangu Pepe. Yule kakaangu. Nimwache kakaangu Pepe, nimwambie nakuja huku, kwa hiyo fresh tu.
Shina alaikum. Basi sawa, maana nimepokea simu yao muda si mrefu. Wako njiani wanakaribia. Sasa wakati mnasubiri nitakuangalizia. Leo hii hii utajua alipo ni wapi.
Haya.
Khashimun fi malakhatihi khashimun khashimun wama fil khusri qamturahu khashimu. Karibu mama, nilitarajia uwepo wako. Karibu sana, na najua uwepo wako. Huwezi kuja tu hivi hivi kutoa salamu. Kuna shida au msaada wote unahitaji?
Kweli ujio wetu huu mimi nina shida. Huyu unamuona hapa ni binti yangu, na Mwenyezi Mungu amemjalia amepata ndoa. Lakini sasa kwenye ndoa yake kumeingia dosari. Huyu bibi kafumaniwa na mume wake.
Mama, huyu si mganga anaona.
Endelea mama, nakusikia.
Kwenye chumba cha mume wake, godoro la mume wake, kitanda cha mume wake. Lakini cha kustaajabisha, yule mkwe wangu anamwambia kamsamehe tu mke wake. Sasa hiyo kukusamehe kwake mimi kunanipa hofu kubwa. Kosa kubwa kama hilo anawezaje kukusamehe wewe? Huyu kuna jambo kalipanga liko ndani huyu. Muda wowote atakuzuru mwanangu. Akasema hata ngoja nikupeleke kwa shehe wangu.
Usijali mama, kama unavyojua mimi ni kuagua na kutibu. Hapo upo kwa ajili ya kuyatengeneza tu. Sasa nawasikiliza, mlikuwa mnataka nifanye nini?
Mimi ninachotaka, yani yule mkwe wangu akipanga lolote kumzuru binti yangu, akimuona tu lile wazo lipotee la kumzuru mwanangu, yani awe anacheka cheka tu, anafurahi, anamfurahia muda wote. Na kingine nataka huyu awe na kauli pale ndani, yani yule bwana awe kama zoba tu, huyu ndio ameshikilia nyumba. Leo kula ndani anakula ndani, leo kale chooni kale chooni, leo kulala chini kulala chini. Yani huyu ndio kauli yake isikike, ndio ninachokitaka mimi.
Hakuna shida mama, hilo mngenipatia jina la huyo mtu nijue namtengeneza vipi, wala hakuna shida.
Taja sasa jina la mume wako.
Mume wangu anaitwa Salmini au MC Machete.
MC Machete?
Anaitwa MC Machete.
Sawa. Nitawasaidia. Mke wako amekuja, amesema ulimfumania na umemsamehe. Kaja anataka dawa.
Mke wangu?
Naam.
Nashindwa kumuelewa mke wangu. Ni kipi ambacho nifanye?
Wewe unajua kitu gani? MC, mke wako huyu anataka kukuua. Kwa sababu gani? Mara ya kwanza hivi hivi alienda kwa mtaalamu akisema bwana yeye na mama yake wameenda kwa mtaalamu, sasa tunataka tumwangamize yule bwana. Nishindwe kukuambia kwa sababu gani? Wewe huwezi kuniamini mimi. Mimi kama rafiki yako wa damu, unanipushi hivi, unampenda sana mkeo. Sasa hii imekuwa too much. Amekuja tena. Huyu anataka kukuua. Hii mtaalamu kweli.
MC amekuja hapa anataka dawa ya kufanya umsikilize kila kitu. Ukimuona ufurahi na moyo wake uwe na amani zaidi. Yaani anataka kufanya uwe zumbukuku.
Unasikia nyao? Hii ni champapo mama likiti mma.
Kesi ya paka tuchinji ng'ombe. Na hivi ni vipele tu. Sasa unajua nina jinsi ninavyovitumbua.
Nikwambie kitu kimoja maalim. Kashanifanya zumbukuku za mwamwa, lakini sijali ni kwa namna gani ninavyompenda mke wangu. Lakini pia naomba unisaidie msaada mmoja ukiwa kama maalimu wangu. Wewe mpatie tu ile dawa, lakini watoto wa mjini wanasema mpe dawa mabonye. Lakini utakapompa hayo malezo, tafadhali naomba na mimi nige hayo malezo. Lengo la kukwambia hivyo ni nini? Nampenda sana mke wangu. Sihitaji kumkosa mke wangu. Nahitaji nimpe amani mke wangu katika moyo wake. Sawa? Ili mradi aweze kuhisi kwamba sina lolote baya juu yake.
Basi hamna shida. Ngoja niende nikawapatie matibabu nije kumalizana na nyinyi.
Wewe mwanamke wewe atakuua wewe.
Mwacha niue tu. Nimeshampenda, mwacha niue.
Mwacha niue. Yaani kama vile mpaka mamliki kitu mmo. Nampenda sana mke wangu. Wewe utafikiri vipi mapenzi kaanza ukubwani?
Poleni kwa kusubiri.
Haina shida.
Mmeziona hizi dawa? Kamata hii. Ishike vizuri. Hiyo unatia kwenye maji ya kuoga kidogo tu muda wa usiku unapoenda kuoga. Wewe hapa ndani ya siku 7.
Kama usiku sawa, unajua mchana.
Kamata na hiyo. Hiyo unaitia kwenye chakula kidogo tu na chakula mumeo. Ndani ya siku 7.
Sasa mganga, huyu mume wangu kaniambia sasa hivi atakuwa anapika yeye, mimi nisifanye kazi yoyote. Kwa hiyo nafanyaje hapo?
Mama, hushindwi. Chungu huwa hakivuji nyama, inavuja mchuzi. Ushindwi kumpatia mumeo japo kumtilia kidogo kwenye chakula na chakula kidogo tu.
Sawa, nimekuelewa.
Natarajia majibu mazuri ndani ya siku 7. Na inshallah ndo mtakuja kunipatia sadaka yangu.
Umeelewa dawa hizo? Sio umeziweka tu. Umetofautisha, unajua hii ya wapi ya wapi?
Najua hapa ya kuoga, hapa ya chakula.
Sawa sawa. Mahali imani yangu iko kwako mwanangu. Unajua unamuona mtoto wangu ndio huyu huyu. Kwa hiyo nakuomba Mungu atufanyie wepesi katika hili. Na sisi tutakuja tu, siwezi kukuacha. Sadaka lazima tulete.
Hata mimi mganga niseme tu nashukuru sana. Naomba tu utusaidie kadri ya uwezo wako, na naahidi nitafanya kama ulivyoniambia. Sitoweza kwenda kinyume na masharti.
Basi inshallah. Jua halijakuchwa sana. Nafikiri mnaweza mkawahi boti ya jioni.
Hukumu.